Dau la Elimu, tukiwatakia afueni wale wagonjwa ambao kwa sasa hawawezi kupata matibabu ya haraka kwa sababu wagonjwa wamegoma na serikali pia imegoma. Kwa hivyo mazungumzo yamegoma pia na kila kitu kimegonga mwamba. Haya, kwanza poleni sana, labda mko na wagonjwa kule nyumbani.
Tunaomba watu wasigonjeke kwa sababu sasa matibabu itakuwa ya gharama ya juu.
Si taarifa nzuri hii.
Ndio.
Manake elimu tunayozungumzia hapa ni elimu ambayo inapaswa kuwasaidia watu kufikia mwafaka fulani. Na sisi Wakenya basi elimu kwamba kumbe haitusaidii sana katika mwafaka.
Na haswa miaka hiyo ya kwanza yenye tunaongea, tunaangalia watoto waliozaliwa mpaka miaka ya 3 wako na shida kwa sababu sasa hawatapata matibabu, especially kwa wale wazazi ambao hawajiwezi.
Ndio. Haya, kabla hatujaendelea basi ningependa kumkaribisha ndugu Jonathan Wesaya. Karibu sana ndugu.
Asante kaka Frank.
Ulichelewa katika jam manake kule kwenu Lavington unakoishi najua sasa. Labda Waiyaki kulishikana. Asante sana. Basi mtazamaji, hebu tafakari. Kijiji ambacho hakina mwanafunzi ambaye amehitimu kujiunga na shule ya sekondari. Tangu Kenya kupata huru hakijapata mwanafunzi ambaye amejiunga na shule ya sekondari. Ila kwa wanafunzi watatu tu ambao mwaka huu wamefanikiwa kufika shule ya sekondari. Cecilia Wakesho ana taarifa hiyo ya kuhuzunisha.
Wewe ni Ebeneza, ndipo tunasema wewe.
Wanafunzi katika shule mbalimbali kote nchini wanapojikakamua kuimarisha matokeo ya mitihani ya kitaifa KCPE na KCSE kwenye kijiji hiki cha Budwangi kilichoko kaunti ya Busia, ni wanafunzi watatu tu ambao wamefika elimu ya sekondari. Elizabeth Moi ni mmoja wao.
Wazazi wetu hawakuenda shule kwa sababu pia wenye walikwenda shule haoni muhimu wa shule, haoni jambo lolote kuhusu shule kwa sababu wao wanasema pia hawakusoma, lakini wako tu wanavaa wanakula.
Vizuri sana watoto sisi wenyewe tuwalee wakati.
Kinaya cha kijiji kilichoko kwenye mojawapo ya maeneo bunge yanayofahamika kutoa matokeo bora zaidi ya mitihani ya taifa katika kaunti ya Busia. Na licha ya hayo, Busia ina idadi kubwa ya wasomi wanaotajika serikalini na hata katika sekta za binafsi. Kunani?
Yenyewe mabwana zetu wanafanya kazi lakini mapato ni kidogo. Sasa saa zingine watoto wanaweza enda shule, wanahitaji vyakula, wanahitaji pesa ya mtihani, wanahitaji pesa kidogo kidogo. Sasa mtoto anafukuzwa anakuja. Sasa kufika hapa akiulizia pesa, huwa tunamwambia saa hii hatuna.
Miaka 53 sasa tangu Kenya kuwa huru, lakini hapa mambo yanalinganishwa na jinsi mambo yalivyokuwa miaka ya 70 na 80. Ndoa za mapema ni kikwazo kikuu kwa masomo ya watoto hapa.
Watoto hawa wanapokuja hapa shuleni wanasoma, na tuligundua ya kwamba wengi wao huwa wanawacha shule wakiwa darasa la 4, darasa la 5. Yule ambaye amejaribu sana anafika darasa la 7.
Sasa sisi hapa Butwanyi huwa tunaona wazee walikuwa wa zamani kufikia saa hii, wengine wa kusoma wanakufa kama hawajasomesha watoto. Sasa mtoto akikuja hata aseme ati mimi nimeelemewa pesa fulani, tunamwambia na wewe unanisumbua, hata mimi baba yangu hakunisomesha.
Hao wasichana ambao wanashika mimba mapema, tutafanya namna gani?
Kwenye baraza hili uhamasisho kuhusu umuhimu wa masomo kwa wanakijiji unaoongozwa na walimu wawili wa shule ya msingi ya Mushibiriri unaendelea.
Kuna mtoto mmoja ambaye amepita vizuri, ameitwa katika secondary school mwaka ujao, na nimejitolea kumchukua na kumwelimisha. Nataka nimsaidie kwa sababu pengine ile environment ambayo anatoka inaweza kufanya asifanye mtihani vizuri.
Mzazi kama mimi niko na watoto karibu watatu, mwingine class 4, mwingine class 6, mwingine class 7. Sasa mapato yangu iko chini. Sasa hao watoto wote wamerudishwa kwa boma, wanataka pesa, wanahitaji school fee, wanahitaji uniform, wanahitaji kalamu. Na mimi mzazi sina kazi ya kutosha kuchukua huyu mtoto nipeleke nursery, alafu nilipie huyu wa class 6, alafu nilipie wa 7, alafu nilipie wa class 8. Ndio unaona hao watoto wachanga wenye wamefikia nursery hawaendi shuleni.
Swali ni je, licha ya kisingizio cha ukosefu wa fedha za masomo ya msingi, je, masomo ya msingi bila malipo hayajawafaa na kijiji hapa? Cecilia Wakesho, KTN News, Dau la Elimu.
Swali zuri sana Cecilia Wakesho, kwamba je, mpango wa elimu bila malipo haujawafaa hao wana Budwangi, kijiji cha Budwangi Busia? Nafikiri mnatuaibisha hapa katika Jamhuri ya Kenya, manake elimu ya msingi bila malipo sasa hivi ni elimu ambayo na Jonathan Wesaya unavyojua wewe, elimu sasa hivi inafadhiliwa vizuri na serikali, na vile vile serikali inagharimikia mitihani ya taifa. Umeonaje hiyo taarifa hiyo?
Ni utepetevu, ni utepetevu wa wazazi.
Ndio. Ndio.
Na ulivyowaona hao wazazi waliokuwa wakizungumza, afya nzuri, ni watu ambao wanajikimu.
Mashamba
Busia najua kuna shamba, mvua huwa inanyesha kuanzia Januari hadi Novemba.
Ndio.
Hauwezi sema ni umaskini. Atakuwa maskini vipi? Anasema pato lake kidogo, lakini ukiona mwenyewe amenawiri afya.
amevalia vyema.
Mama anasema kwa sababu kitu ambacho yafaa kieleweke ni hiki. Wazazi hawawezi kuchukua jukumu lao la kulea watoto waachie serikali kwa sababu serikali imesema itagharamia malipo ya shule ya msingi. Wakati serikali inapolipa hela kidogo inazolipa, wewe mzazi mtafutie mwanafunzi wako sare ya kwenda shule, wewe mtafutie mtoto wako chakula atakachokula, lakini hela za mtihani wa kitaifa na nini zinalipwa na serikali.
Ndio.
Sasa pale kijijini lazima hao wazazi wahamasishwe. Chifu wa Budwangi lazima atoke. Watu wafukuzwe waende shule. Hawezi kuwa miaka 53 hamna. Na mimi nilivyosomeshwa chuo kikuu kaka Frank Moi, maprofesa zaidi ya 10 walikuwa wanatoka Busia.
Ndio.
Aha. Profesa Bigambo, mtoto wake kijana wa Bigambo saa hii sasa pia anafanya PhD, watu wametoka kule. Kuna jamaa ninaofanya nao kazi, kuna
Kwa hivyo ni eneo ambalo liko na utajiri wa wasomi.
Naam.
watu kule wengi. Julio Jambo anatoka wapi?
Toka kule.
Profesa.
Masomo wako.
Kabisa, asante sana. Hata pia mimi mwenyewe pia ni mkazi wa Busia na pia kuna kipande cha ardhi tena karibu na wako pale.
Oh my God. Ndio.
Lakini swala ambalo wanalielezea pale ni jambo mojawapo ambalo kwangu kwenyewe kule Kakamega Lugari tumekuwa tukilishughulikia. Na ukweli ni kwamba kaunti za magharibi mwa Kenya zina matatizo mengi sana kuhusiana na swala la elimu. Ni kweli kwamba watu wengi sana wamesoma, lakini unapopiga darubini kwa kina kabisa utagundua ya kwamba hawa wasomi and all these professionals pia wametoka kule vijijini. Jonathan akiwa mmoja wao. Manake kule kijijini hajulikani kama yeye ni mtaalamu wa masuala ya elimu, pamoja nawe, pamoja na mimi mwenyewe. Uongozi ulio kule pia hauangalii sana swala la ubora wa elimu kama jambo ambalo ni la maana sana. Unapokutana labda na wale viongozi ambao wamepigiwa kura, mara nyingi wanaangalia kwamba support to education labda ni kujenga tu infrastructure, lakini kufanya ile swala la kuhamasisha wananchi kwamba kuna umuhimu wa elimu, kuna matatizo makubwa sana. Mwisho ni kwamba hata wale wanafunzi wenyewe ambao wako shuleni, viwango vyao vya motisha kuhusiana na swala la elimu liko chini sana. Juma lililopita tumeweza kuandaa kambi ya wanafunzi 47 ambao wanatoka katika wadi ambayo mimi nimeitoka mimi mwenyewe. Na hao ni wanafunzi ambao wanahudhuria shule za msingi za umma. Na tumegundua mambo mengi sana wakati wenye ile kambi. Kwa mfano, hawa wanafunzi 47 tuliokuwa nao ni wanafunzi pekee wawili pekee ambao wamewahi kumuona mwanamke akiendesha gari.
Ha?
Naam. Na hii ni kaunti ya Kakamega. Wanafunzi wawili pekee ndio waliwahi kuona mwanamke akiendesha gari.
Mwanamke akiendesha gari hawajawahi kuona maishani mwao.
Mwanafunzi mmoja pekee ndiye aliyejua kwamba ATM card ni nini. Na hawa ni wanafunzi ambao wanafanya vyema katika mitihani, darasa la 5, darasa la 6 na darasa la 7.
Ndio.
Wanafunzi hao wote hakuna yote ambaye alikuwa amewahi kumwona mwanamke ambaye ni profesa. Kwa hivyo mimi tumechukua ile hatua kama professionals.
Huu ni utafiti mmefanya nyinyi Twaweza.
Si utafiti, tumetoka kwenye kambi ya wanafunzi. This is my personal initiative.
Kwa hivyo wewe ukiwa mtafiti ukaamua kuwauliza, hey, nani amewahi kuona mama anaendesha gari?
Naam. Sasa haya si tena ndipo tunasema kwamba katika Twaweza kwamba chukua hatua kama mwananchi wa kawaida.
Ndio.
Usisubiri kwamba labda serikali chukua hatua. Na mojawapo ya jambo ambalo tumeligundua ni kwamba it's very easy kufikiri kwamba kwa sababu maprofesa wametoka katika sehemu mbalimbali kwamba hali kule ni salama kabisa. Na tatizo hili lipo kule Siaya, Kisumu, Migori, Kakamega, Bungoma, Busia na kadhalika. Na mfano ni kwamba Sisi vijana tunaposoma tulitarajiwa kwamba ndio tutakaolinda maboma yetu, lakini tumekuja kuishi mijini. Wake zetu tuliooa wametoka kwingine. Hawa wasichana pia wamekosa role models, ama watoto kule vijijini wamekosa role models. Manake wasichana wa kule wanaposoma, wanapofika vyuo vikuu wanaolewa kwingine. Kwa hivyo wale watoto wanakosa ile support.
Haya, kuna role model moja hapa anaitwa Daktari Teresa Mwoma.
Kwa hivyo leadership, na umuulize kama amekuwa role model kwao vijijini.
Kwenu ni wapi? Kwenu ni wapi kwanza?
Naam.
Kwetu ni Kenya hii, ninatoka sehemu ya Kisii kama ndivyo ulikuwa.
Pale Kenyenya pale.
Yeah. Lakini ningependa kuchangia hivi.
Ndio.
Niliposikiza wale wamama wakisema, ni kana kwamba wako na attitude, mzazi mzee, mwanamume, baba ya mtoto ndiye anastahili kusomesha watoto.
Kusomesha mtoto.
And that is a wrong attitude.
Oh.
Mtoto, ninyi wazazi wawili kama mmebarikiwa mmepata mtoto, ni jukumu lenu ninyi wote.
Kweli.
Huwezi ukaacha watoto nyumbani ati kwa sababu baba yake hawasomeshi. Ni lazima ujitahidi kuhakikisha ya kwamba na wewe umepeleka watoto shule. Vile wenzangu wamesema hapa, kuna elimu ya bure. Lakini kuna yale mambo yanahitaji pesa. Ukienda katika shule kuna vitu kidogo kidogo watoto hutumwa nyumbani. Lakini wazazi wanataka wafundishwe, wawe mobilized ku understand ya kwamba jukumu la mtoto ni lao wote wawili, sio ya baba, sio ya mama peke yake. Yeah.
Jonathan, wewe ukiwa mweledi wa masuala ya elimu, hali kama hiyo tunaweza tukaisahisha namna gani katika sehemu ya hicho kijiji? Na najua kwamba kuna vijiji vingine kama hivyo tu.
Kama hivyo.
Ndio.
Ni washikadau wote wahusike, kuanzia serikali ya mashinani na shule.
Naam.
Jambo ambalo hatujatekeleza vizuri nchini Kenya ni huwa shule huwa imejitenga na jamii ambayo inawapatia watoto. Sasa huyu ni mwanafunzi wa shule akiwa ndani, akitoka nje ni nani yafaa amlinde?
Ndio.
Yafaa mzazi. Jambo ambalo tumefanya utafiti na tumepata ni hivi: mzazi hata kama haujaenda shule, haujui kusoma na kuandika, mtoto wako anaporejea nyumbani kutoka shuleni, ukimuuliza maswali matatu: siku yako shuleni imekuwa vipi? Una ujumbe wowote kutoka kwa mwalimu?
Ndio.
Una kazi yoyote ambayo yafaa ufanye leo? Mwanafunzi ataanza kujua mama ama baba anafuatilia mambo yangu. Anaporejea shule siku ya pili, mwalimu akisema chochote atasikiza kwa makini, sababu hataki arudi nyumbani aulizwe kama kuna habari na hana la kusema, na ilhali utaweza kufuatilia. Kitu cha pili ni mzazi ama mlezi wa mtoto achukue hatua ya kwenda shuleni.
Ndio.
Kwenda shuleni, fika shuleni pale uulize, na kijana wangu ama msichana wangu amefika hapa shuleni leo?
Ndio.
Sababu aliondoka. Yeah, kuna wazazi ambao hawahusiki. Wewe unaona mtoto anaamka asubuhi ati amekwenda shule, anaingia kule magharibi mwa Kenya, ameingia kwenye shamba la miwa, anatafuna miwa siku nzima, alafu jioni anarejea nyumbani anakuambia ametoka shuleni.
Maanake Jonathan unanikumbusha kwamba kuna wazazi wengine ambao hakwenda shule, kwa hivyo hajui umuhimu wa kufanya hivyo unavyosema fuatilia, hajui, kwa hivyo hana umuhimu yeye kwanza yavuta bangi tu kule vijijini tu.
Aha, si ulisikia unaposema baba yangu hakunisomesha, sasa mimi sikusomeshi. Sasa hao ni watu ambao wamekwisha kata tamaa. Sasa lazima alivyosema kaka Amos, tuhamasishe na sisi vijana turudi. Nadhani ilikuwa mwezi wa 7 tukiwa hapa hapa ulio na mradi tuliokuwa nao kule Butere. Nilikuwa nimefanya utafiti nikapata wasichana wengi akifika kidato cha pili hawaendelei na shule, sababu shule za sekondari ziko mbali. Sasa wale jamaa wa bodaboda wanaanza, akimbeba asubuhi, anambeba jioni, siku ya tatu anapotea naye. Ndio uliona, ndio ulikuwa lengo letu la kuwapatia usafiri wa kwenda shuleni.
Ukapeleka baiskeli.
Tukakusanya wasichana wote ambao walikuwa shule ya upili, kila mtu akapewa baiskeli yake, tukawaweka pamoja kuwafunza kuendesha, sheria za barabarani, tukatafuta fundi pale vijijini ambao watawatengenezea baiskeli. Kwa sababu wale jamaa walikuwa wanategea kama fisi tu
Tunaelekea katika ukingo wa kipindi hiki, manake muda umeyoyoma, lakini ningependa niwapatie fursa ndugu Amos, kwa haraka haraka uzungumzie ile ripoti ambayo mlitoa siku ya Alhamisi ama siku gani?
Alhamisi.
Naam.
Naam, asante sana kaka Frank. Ripoti ambayo tumeitoa siku ya Alhamisi ni ripoti ya 6 ya utafiti ambao tumekuwa tukiufanya kwa Miaka karibu 7 sasa. Na mwandishi wa ripoti yuko hapa ambaye ni Dr. Teresa ambaye alihusika kamilifu. Jonathan amehusika sana katika tafiti zetu. Lakini jambo la kufisha moyo ni kwamba bado viwango vya elimu bado viko chini sana.
Viko chini.
Viwango vya elimu bado viko chini sana. Manake kimsingi ni kwamba baada ya mwanafunzi kuwa shuleni baada ya miaka 2 anastahili kuwa na uwezo angalau wa kusoma. Kusoma kidogo tu, taarifa fupi, si mambo mengi sana.
Ndio.
Aweze kufanya yani ile tunasema matendo ya hisabati. Kule Tanzania wanatumia lugha kama hiyo.
Ndio.
Huku tunasema operations, kuongeza, kujumlisha, kuongeza, kuondoa na kugawanya, dividing, subtraction and all that.
Hisabati ndio. Yes. Naam.
Lakini jambo la ajabu ni kwamba hata kufikia darasa la 8, naam,
Kabla hujaendelea, kuna mtu anapiga simu, Ali Muhammad kutoka Marsabit. Ali, hujambo? Halo, hujambo ndugu Ali? Halo, nakupata vizuri.
Halo?
Ehe, nakupata vizuri. Habari za Mandera ama wapi?
Marsabit.
Marsabit, naam. Unasemaje ndugu yangu?
Tuko salama?
Aha.
Nafikiri shida kubwa iliyoko, tuna upungufu ya walimu.
Ndio.
Unaweza kuta mambo ya CDF imejenga shule kila mahali, lakini hakuna walimu.
Ndio. Naam.
Infrastructure iko, klasi 10, walimu 4. Hiyo watoto watasoma saa ngapi ndugu yangu? Kila wakati kuna klasi 2 haina walimu. Kutoka hapo hiyo ya wazazi,
Ndio.
kama the best students to have, waliambiwa unataka kuwa nini? Akasema nataka kuwa neurosurgeon, yule msichana yule wa pili the country. Sasa kama doctors wenyewe wenye A students hawapati mshahara, wanasumbuliwa namna hiyo, iko maana ya kusoma kweli?
Naam.
kuna haja.
Iko maana ya kusoma kama best brains in the country who are A students kupata mshahara ni kazi? Unasoma ya nini? Primary inaweza kuwa free, lakini secondary utalipa, university utalipa through your nose. Ile wale wamesoma mbeleni wenyewe madaktari, they're the best brains we have. Mtoto anafanya form 4 yote, standard 8 over 400, ukimuuliza, sijawahi kusikia mmoja anasema nataka kuwa MP na anakuwa nataka kuwa daktari, nataka kuwa na hawapati. Sasa kama unapata hii student na hakuna kitu unafaidika.
Naam.
This I think where we go wrong. The best brains should be well paid. Asante ndugu yangu.
Safi sana ndugu Ali Muhammad kutoka Marsabit. Da.
Na huwa kila juma huwa anasikiza kipindi na akipata nafasi hupiga simu.
Yapiga simu aise. Na amezungumza kwa manake tunawavunja watoto moyo kwamba the best professions like udaktari. Sasa ndio tuna wako kwenye street wana placards, haki yetu.
Nafikiri haya tunaweza kuyazungumzia wakati mwingine on what we call good professions and what are not good professions.
Haki ya Mungu. Ndio, ndio.
That's a very detailed discussion I won't even to get into.
Thank you very much.
Lakini kimsingi ni kwamba baada ya miaka 2 angalau unatakiwa uwe na uwezo wa kusoma kidogo, unaweza kufanya hisabati. Lakini tunapata kwamba hata kufikia darasa la 8 kuna asilimia 8 ya wanafunzi ambao hawawezi kufanya hisabati ya darasa la pili. Asilimia 4 ya wale wanafunzi
Ah, wewe acha bana. Wewe unasema nini hiyo?
Vile nasema.
Eti mtoto ambaye ako class 2 8 hawezi fanya nini ya class 2?
Wakati Waziri Matiang'i alipokuwa akitoa ripoti yake, wanafunzi 4,000 walipata chini ya alama 100.
Ndio.
Unapopata chini ya alama 100 inamaanisha kwamba kwenye kila somo ulikuwa ukipata alama 20.
Sasa huu utafiti wenu mliufanya vipi sasa mkapata nini?
Utafiti huu si mara ya kwanza kufanya. Na tunatumia mitihani na tathmini ambazo zimeandaliwa na wataalamu kutoka Baraza la Kitaifa la Mitihani NEC, taasisi ya mitaala KICD, walimu pamoja na Directorate ya Ubora wa Elimu, Quality Assurance, pamoja na walimu ambao wanahusika.
Ndio. Ndio. Quality assurance.
Ni majaribio ambayo yanafanyiwa majaribio katika sehemu mbalimbali.
Sasa mwanafunzi anapewa karatasi ndio hii hisabati ya class 2, kalamu ndio yafanya.
Na napatiwa tu paragraph ya class 2, naambiwa kwamba soma. Juma alienda sokoni akakutana na rafiki yake Ali, wakanunua mkate, hivyo hivyo.
Anashindwa. Haya ni maneno yapi ambayo unazungumzia haya?
Anashindwa kabisa. Haya ni mambo ambayo tumekuwa tukiyaona na tuna clips nyingi sana za kuonyesha wakati ambapo watoto wanasoma. Kuna wakati mmoja hata unapouliza wanafunzi ile hesabu ya class 2 haipiti, ukifanya haiwezi kupita, the answer cannot be more than 25 if you are multiplying. So the highest should be 5 times 5.
So 5 times 5 to get 25 or 3 times 5 to get 15. Lakini wanafunzi wa darasa la 8, 8% hawawezi kuipata.
Aha.
Ile division ni 25 divided by 5, hawawezi kuipata kabisa.
Asante sana, muda umeyoyoma, lakini ladies first, ningependa umalize kwa kusema kuhusu ECD, unatoa msisitizo upi kwamba mpango huu umefanikiwa Kenya ama namna gani, Kenya nzima?
Mambo ya malezi kwa watoto ni muhimu na ni changa kwa taifa lote, na tunastahili kama sisi wazazi, kama sisi wanasayansi katika hali ya mambo ya watoto, tuhakikishe ya kwamba tunahamasisha watu wote, wazazi, ni jinsi gani wanashughulikia watoto ili watoto wapate msingi bora, ili waweze kukua watoto wakiwa wamekuwa wamedevelop to reach their full potential.
Asante sana mtazamaji, wamekuwa ni wageni wangu studioni, Bwana Amos Kaburu akiwa hapo katikati pale, tuko na ndugu Jonathan Wesaya, mtafiti wa masuala ya elimu, na bila kumsahau dada yetu na mama yetu hapa hivi Daktari Teresa Mwoma ambaye pia ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Kenyatta kule katika kaunti ya Kiambu. Iko Kiambu sio? Sio Nairobi?
I think iko Nairobi.
Nairobi.
Iko Nairobi.
Iko Kiambu. Nairobi.
Kenyatta iko Nairobi.
KU ni Nairobi.
Sawa, Kenyatta iko Nairobi, naambiwa hivyo. Kwa hivyo tumeshukuru sana, imekuwa ni fahari yangu kuwa nawe katika kipindi hiki cha Dau la Elimu, ambapo hii leo basi tumegusia mada mbili muhimu. Mada ya kwanza imekuwa ni masuala ya maendeleo na masomo ya mtoto mchanga katika kiwango cha chekechea na kadhalika, na vile vile tumezungumza kuhusu viwango vya elimu nchini Kenya, ambapo ndugu Amos Kaburu kutoka Twaweza East Africa ameongea kuhusu viwango hivyo ambavyo anasema kwamba bado kuna hali ambayo kuna changamoto ambayo tunayo kwamba watoto wanapokamilisha darasa la 8 anapaswa kuingia kidato cha kwanza, bado hawezi kukabiliana na hisabati za darasa la pili. Changamoto kweli. Jina langu ni Franco Otieno, kwa heri kwa sasa. Jumamosi ijayo pia ni siku inshallah.